Kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameipongeza klabu ya soka ya Yanga jijini Dar es Salaam kwa kuifunga CR Belouizdad ya Algeria na kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ilitinga katika hatua hiyo Jumamosi Februari 24 mwaka huu baada ya kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ujumbe wa salamu za pongezi kwa Yanga ulioandikwa Jumapili hii Februari 25 mwaka huu kwenye ukurasa rasmi wa Rais Samia katika mtandao wa Instagram na X umesomeka ya kwamba naipongeza klabu ya Yanga kwa kufanya vyema katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa shirikisho la soka barani Afrika CAF na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Mafanikio haya yameandika historia kubwa kwa klabu na sekta ya michezo nchini. Mmeleta furaha kwa mamilioni ya mashabiki wenu na Watanzania kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu ujumbe wa Rais Samia katika ukurasa wake wa Instagram na X. Yanga iliweka historia Jumamosi iliyopita kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza tangu ilipoondoa mkosi wa miaka 25 na kutinga makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo huo mabao ya Yanga yaliwekwa wavuni na Mudathir Yahya, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda na Joseph Guende. Mechi ya kwanza ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad ilikuwa ni Novemba 24 mnamo mwaka 2023 na timu hiyo ya wananchi walipokea kichapo cha mabao 3-0 kwenye uwanja wa 5 Julai 1962 Algeria. Yanga imefuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa huku ikiwa na mechi moja mkononi ambayo itaikutanisha na vinara na mabingwa mara 11 wa michuano hiyo mikubwa zaidi barani Afrika kwa ngazi ya klabu Al Ahly katika mechi ya kusaka timu itakayomaliza kileleni mwa kundi D lililokuwa pia na timu ya Medeama ya Ghana itakayopigwa weekend ijayo. Mtazamaji, ni upi ujumbe wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.